Naam, watazamaji wetu wa Bukolis Media, karibu sana katika kipindi chetu cha afya. Mimi naitwa Amos Maziku. Mimi kitaaluma ni pharmacist. Leo hii nitakuwa na sehemu ya kwanza ya kipindi hiki, kipindi cha masuala yetu ya afya. Na leo tutakwenda kuzungumza jinsi gani ya kuweza kutunza afya yako, ya kuhakikisha kwamba unaangalia afya yako, kuiweka vizuri. Wahenga walisema kinga ni bora kuliko tiba, kwa maana kwamba ukiweza kujali afya yako kabla hujaumwa ni vizuri zaidi kuliko kusubiri mpaka uumwe alafu uanze kuitafuta afya yako upya. Na kuna mambo machache tu nitaenda kuyazungumza ambayo ni ya msingi sana. Nitasema mambo matatu ambayo ni ya muhimu kuzingatia kuweza kuhakikisha kwamba at least unaongeza uwezekano wa kuweza kuwa na afya njema. Sehemu ya kwanza ni kula chakula vizuri. Sehemu ya chakula ni muhimu sana kwa sababu miili yetu hii inajengwa kwa chakula. Kama nyumba zinavyojengwa kwa matofali, zinajengwa kwa nondo, zinajengwa kwa vifaa vingi vya ujenzi. Kwa hata mwili wa binadamu unahitaji chakula cha aina tofauti tofauti. Unahitaji chakula kinachojenga mwili kama maharage, samaki, dagaa, vyakula ambavyo ni vya muhimu sana ambavyo vinakusaidia wewe kuweza kuhakikisha kwamba mwili wako unabaki kuwa salama. Jua kwamba seli za mwili wa binadamu huwa zinazaliwa lakini pia zinakufa. Kama seli zinazokufa ni nyingi kuliko zinazozaliwa, mwili wako unazeeka haraka. Na kama seli zinazokufa na zile ambazo zinazaliwa zinakuwa ziko sawa, huyu mtu unaweza kuona kila siku yuko vile vile, kwamba mwili wako uko sawa hivyo hivyo. Lakini mtu mwingine unakuta zile zinazozalishwa ni nyingi labda pengine kuliko hata zinazokufa. Mara nyingi ni huyu ni mtu anakuwa. Tunatarajia wale watoto uzalishaji wa seli uwe mwingi kuliko zinazokufa ili aweze kuexperience ukuaji. Kwa hiyo tunahitaji chakula kingine cha kutupatia nguvu, chakula kama wanga, kama ugali, kama ndizi, chakula ambacho kitakupa nguvu wakati wa kufanya kazi usiweze kupata shida. Tunahitaji kupata nguvu. Na watu wengine wanajaribu sana kutumia mbinu za kuongeza nguvu ambazo baadaye mwili zinauchosha. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu wamekuwa na tabia ya kutumia sana energy drinks. Kunywa energy drink kama njia tu ya kuweza kuboost na bado unapokuwa umezidiwa sana. Lakini siwe sasa ndio utamaduni wako wa kila siku. Wewe unapokuwa umechoka, kila siku umechoka, unakunywa tu hiyo energy drink. Na vile vile tunahitaji kupata vyakula vya vitamin kama machungwa, kuweza kula mapapai, kula matikiti, kuweza kula matango. Haya yote ni mazuri kwa ajili ya kuweza kuweka vitamin. Vitamin inakukinga, unakuwa na afya nzuri ya kupambana na magonjwa. Lakini vile vile tunahitaji madini ya kuweza kujenga mwili wetu. Mifupa inahitaji madini, moyo unahitaji madini. Sehemu hizo zote za mwili ni kwa kweli zinahitaji madini mbalimbali kama calcium, magnesium. Unapokunywa maziwa ni sehemu nzuri ya chanzo cha madini ya calcium, ya phosphorus. Hata kwenye dagaa pia unaweza kupata kiwango kikubwa cha madini. Hii ni sehemu muhimu sana ya chakula, lakini vile vile kwenye vyakula vyetu tukumbuke kula mafuta mazuri. Kuna mafuta ya wanyama, kuna mafuta ya mimea. Penda kutumia mafuta ya mimea kama alizeti, kama mawese, mafuta ya karanga. Haya ni mazuri kwa ajili ya afya zetu kwa sababu yana kiwango kidogo cha cholesterol na mafuta hayagandi sana. Kwa mfano, mtu unapotumia mafuta yanayoganda yanaenda kukaa kwenye mishipa ya damu na unaweza kujikuta kwenye matatizo makubwa sana ya kiafya. Kwa hiyo zingatia hilo, utakaa vizuri. Lakini pia katika milo yetu tusisahau kuweza kunywa maji ya kutosha. Maji ni sehemu muhimu sana ya mwili, karibia 80% ya mwili wa binadamu ni maji. Kwa hiyo unapopungukiwa maji unakaribisha magonjwa. Kunywa maji mengi, uweze kwenda uani mara nyingi kuhakikisha kwamba mwili wako unausafisha kwa njia hiyo. Hata njia ya haja kubwa utaweza kupata kwa urahisi kwa sababu ya kutumia maji. Watu wengine wanakuwa na choo kigumu sana na wanachelewa kupata choo kwa sababu tu hanywi maji ya kutosha. Na unapokunywa maji mengi hata kumbukumbu yako inakuwa iko vizuri, hormones zako zitakaa sawa, huchoki haraka, unakuwa uko vizuri. Lakini pia hata joint zetu hizi unapokosa maji zinasagika. Tumeshasikia mtu anaanza akinyosha mguu wake hivi unasikia unalialia kwa kwa. Mara nyingine ni kwa sababu tu ya kutotumia maji ya kutosha. Na hii ni sehemu ya kwanza ya afya ya binadamu, ni umuhimu wa kufanya nini? Umuhimu sana wa kuweza kula chakula bora. Na katika kuzingatia afya pia, sehemu hiyo ya pili ni kufanya mazoezi. Hakikisha unafanya mazoezi. Mazoezi yako aina mbili makubwa, kuna mazoezi ya physical ambayo yanajenga mwili kuhakikisha kwamba mwili wako unakuwa na fiziki. Kwa mfano unapofanya mazoezi, unaponyanyua chuma kidogo, unafanya mwili wako unakuwa na nguvu, yani unakuwa na stamina. Lakini pia kuna aerobic exercising ambazo inahusu kupumua, kukimbia. Kwa mfano unapokimbia unafanya mwili wako kutumia kiwango kikubwa cha oxygen. Kwa hiyo unapotumia kiwango kikubwa cha oxygen, mwili wako unazidi kustawi, unakuwa na afya njema sana.
Na tatu ni kuziba mapengo ambayo yameachwa na chakula ambacho hakina ubora. Kwa mfano unapokula machungwa, chungwa limetoka Tanga, limekaa wiki nzima, kuna upungufu mkubwa wa vitamini C. Kwa hiyo sasa utaipataje vitamini C uliyoikosa? Unaweza ukala kwenye V supplements au virutubisho. Virutubisho vya aina mbalimbali vipo. Unaweza kupata vitamin C kwenye virutubisho mbalimbali, lakini vile vile unashauriwa kunywa supplement kama aloe vera. Aloe vera ni nzuri sana kwa ajili ya kuondoa sumu mwilini na kusaidia pia kwenye mtu ambaye ana tatizo la vidonda vya tumbo, gesi tumboni. Inasaidia wakina dada wanaopata maumivu ya kwenye hedhi, maumivu makali. Inasaidia pia matatizo makubwa sana kwenye mwili kama kisukari, masuala ya saratani haya unapotumia, kwa sababu aloe vera ina kampuni nyingi sana, ina virutubisho vingi na madini mengi. Kwa kweli ni mmea wa maajabu sana. Ndio maana katika jamii yetu watu wengine akiumia tu kidogo anaweka aloe vera na kuhakikisha kwamba anapona haraka. Kwa hiyo aloe vera nitakushauri uweze kuitumia, lakini pia tumia omega 3. Omega 3 ni nzuri sana kwa ajili ya kuweza kukupa kumbukumbu, lakini ni nzuri kwa ajili ya afya ya macho, ni nzuri kwa ajili ya afya ya ngozi. Ni kitu kizuri kabisa omega 3. Tumia pia Vision. Vision au vyanzo vya vitamin A ni vizuri kwa ajili ya kuyalinda macho yako. Usije ukajikuta kumbe ustahili hata kuvaa miwani, unaambia kuvaa miwani, kumbe una upungufu wa chakula. Tumia hizo supplementation pia zitakusaidia kama sehemu ya tatu ya afya yako. Na vile vile unaweza kutumia bidhaa zinazotanua mishipa ya damu kuhakikisha kwamba mzunguko wa damu wako uko vizuri, na hii inaweza kusaidia hata kama masuala ya nyumbani kwenye tendo la ndoa, kina baba wanaosumbuka na tatizo la kuwa na nguvu kidogo, unakuta mzunguko wa damu hauko vizuri. Tumia AG Plus, itakusaidia sana, mojawapo ya supplement ya maana sana. Lakini vile vile unaweza ukatumia sana pia kwa watu ambao wana watoto wadogo, tumia supplement kama Kids. Kids ni bidhaa ambayo ina vitamini mbalimbali, mchanganyiko wa vitamini. Mtoto anapokuwa anatumia ile inamsaidia hata kuwa na kumbukumbu, aweze kufanya vizuri mashuleni, asiwe anaugua mara kwa mara kwa sababu ya zile vitamini ambazo ziko ndani ya hiyo Kids. Kwa hiyo hizi zote ni supplementation ambazo naweza kuzikizungumza kwa leo kwenye kuhakikisha kwamba unakuwa na afya bora. Kwa hiyo tu kwa kuangalia haraka haraka nimesema mambo matatu ya muhimu katika kuzingatia afya yako. Ya kwanza, kula chakula bora, chakula ambacho kimekamilika. Pili, nimezungumza umuhimu wa kufanya mazoezi, na tatu, nimezungumza kuhusu umuhimu wa virutubisho. Kwa hiyo nikushukuru sana mtazamaji wangu, mimi naitwa Amos Maziku na hii ndio itakuwa ni mwisho wa kipindi chetu cha kwanza cha afya. Asante sana, karibu tena katika sehemu ya pili ya kipindi chetu cha afya ambacho kitakuwa kinaendeshwa na kuruka hapa katika chaneli yetu ya Bukoli kila siku. Asante sana, Mungu akubariki.